Bana, mambo vipi? Ikiwa ni siku nyingine tena, hujambo na imani pia na karibu ndani ya Dream Online TV. Kama ilivyo kawaida, unao nafasi nzuri pia kuweza kusubscribe, uka like, uka comment na ukashare pia. Vile vile unao nafasi nzuri pia kuweza kubonyeza alama ya kengele hapo ukawa unazipata taarifa zetu pindi tu pale ambapo tunapoziweka. Kama ilivyo kawaida pia, mimi naitwa William Charles Mr. WC, na karibu tuweze kujuzana yaliyo mengi zaidi ambayo yamejiri pia ndani na nje ya nchi ya Tanzania katika habari mbalimbali, hasa habari za kimichezo. Nikukumbushe tu tena, nafasi nzuri zaidi ya kwako ni kuweza kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia unao nafasi nzuri pia kuweza kulike, ukacomment na ukashare pia na vile vile sehemu mbalimbali, lakini ukabonyeza alama ya kengele hapo na ukawa moja kati ya watu ambao utazipata taarifa zetu pindi tu pale ambapo tunapoziweka na zitakufikia tu. Na kumbuka habari zetu ni za ukweli na uhakika ulio bora zaidi. Karibu. Bana, tunafahamu na tunajua kabisa kwamba klabu ya Simba Sports Club kwa sasa inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na imefikia katika hatua nzuri zaidi kwa sasa, pia hatua ya robo finali ambapo itacheza siku za hivi karibuni, na taarifa tu zinasema kwamba Simba itacheza katika uwanja wa Uhuru, by the way pia uwanja wa Mkapa, kumrazi pia uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam pia, na hapo tutashuhudia mchezo wa Simba, na endapo atafanya vizuri basi Simba zaidi na zaidi katika mechi ambazo itakuwa imepangwa itaiwezesha kwenda katika hatua ya nusu fainali. Na mbio za Simba pia zilianza katika ligi kuu ya Tanzania bara, mwisho wa siku pia kuweza kuiwezesha mpaka kuweza kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, baadaye pia ikaingia katika hatua ya robo finali na wamefanya vizuri kama ilivyo kawaida. Na tunafahamu pia Simba kikubwa zaidi ni kwamba wamekuwa na wachezaji ambao wamekuwa na uwezo wa pekee, lakini pia jinsi ya uongozi wa Simba ni tofauti na hata na vilabu vingine vya ndani na nje ya Afrika, ya Tanzania pia, na hata kwa Afrika pia kuna baadhi ya timu ambazo tukisemea inaweza Simba ikawa inawazidia. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi. Sasa pale Simba kuna makocha ambao wapo huwa wanahusika na klabu ya Simba Sports Club kuweza kuipika, lakini pia kuweza kufundisha wachezaji mbalimbali, na wanaendelea kufanya vizuri sana. Na ushirikiano wa makocha, ushirikiano wa wachezaji pia ni moja kati ya vitu ambavyo Simba imekuwa ikijivunia zaidi na zaidi. Yupo kocha Bwana Gomez ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye anafundisha kwa sasa, lakini tunaye pia kocha msaidizi wa klabu ya Simba, huyo sio mwingine ni Bwana Suleiman Matola, Suleiman Matola. Wamekuwa ni moja kati ya makocha ambao wamekuwa wakifundisha Simba na Simba inaweza kufanikiwa na inaendelea kufanikiwa pia katika harakati zake. Sasa kocha Bwana Suleiman Matola yeye ni kocha mzawa wa hapa hapa Tanzania, na kumbuka pia kipindi ambacho Bwana Kishingo ametimuliwa na klabu na uongozi wa Simba pia kuweza kuondoka. Baadhi pia huyu Bwana Suleiman Matola ndo alikuwa akiipika sasa Simba kabla hata ya kufika huyu Bwana Gomez. Na ukimfahamu vizuri Suleiman Matola amekuwa ni kocha mkubwa ambaye tunafahamu amecheza, cha kwanza amecheza katika klabu ya Simba na alikuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri zaidi, lakini wakati wa uchezaji wake kulikuwa na watu kama kina Pisto ambaye ndo alikuwa kocha wa klabu ya Super Sport enzi zile, ila kwa sasa Super Sport enzi zile pia alikuwa akicheza Bwana Suleiman Matola, lakini kocha wake mkubwa alikuwa ni Bwana Pisto ambaye alikuwa ni mmoja kati ya makocha makubwa sana. Sasa siku ya juzi hapa ama siku ya jana tu zikaweza kuonekana picha ya pamoja kati ya mmoja wa walimu wake wa enzi zake akiwa anacheza mpira huyu Suleiman Matola, Bwana Pisto, na alikuwa ni mwalimu ambaye alimnunua yani Simba. Yeye kwa upande wake Pisto alisema kwamba ni kocha msaidizi ama kocha wa zamani Bwana Pisto aliweza kumnunua Simba na akaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo na Pisto pia alikuwa kocha katika klabu ya Super Sport enzi hizo, ndiye alisimamia usajili wa Matola kutokea Simba Sports Club. Alimnunua kutoka Simba Bwana Pisto na akampeleka katika klabu ya Super Sport, na huku akaenda kufanya vizuri zaidi, lakini pia baadaye baada ya kuachana na game ya mpira akaweza kurudi moja kwa moja pia kuweza kushiriki katika Masuala mazima ya ukocha msaidizi katika klabu ya Simba Sports Club. Na matarajio yao na malengo yao makubwa zaidi, watu kama kina Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wakishirikiana na kocha wake mkuu Bwana Gomez, ni kwamba waweze kufika hatua ya nusu fainali, lakini pia waweze kufika hatua ya fainali, na Mungu akisaidia na akijalia zaidi pia waweze kuchukua ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, na itakuwa ndio malengo yao makubwa zaidi ambao wamejipangia wao kama klabu ya Simba Sports Club. Na lengo kubwa hasa ni kwamba kama utakuwa unakufahamu na utakuwa unakumbuka siku za nyuma kidogo, wakati wanashiriki ligi kuu ya Tanzania bara na wakati wanachukua pia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, ambapo aliyekuwa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefariki dunia hayati Dr. John Pombe Magufuli pia aliweza kuwaomba Simba na kuambia kwamba endapo watashiriki pia ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye kwa upande wake anatamani pia kuweza kuliona kombe la mabingwa likitua hapa Tanzania, na wawakilishi wake ni Simba. Kwa hiyo Simba kama Simba wenyewe wamezungumza na kuweza kusema kwamba watajitahidi na watafanya watakachofanya ili mradi pia kombe la mabingwa barani Afrika liweze kuja nchini Tanzania endapo waweze kulichukua sasa, na hii itakuwa ni kama shukrani pia lakini pia itakuwa ni ahadi ambayo imetimizwa. Kumbuka alikuwa rais pia aliweza kuwaomba Simba na akasema kwamba tutakuahidi litakuja. Kwa hiyo ni mipango ambayo ipo, na kocha kama Suleiman Matola pia ni mmoja kati ya makocha ambao na wenyewe wana mipango hiyo ya kuweza kulirudisha na kulileta pia kombe la mabingwa barani Afrika hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mipango ni mikubwa sana na wamejipanga vizuri na watashiriki pia robo fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini kubwa zaidi ni kwamba bado wana vipolo vingine katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo klabu kama klabu ya Simba watapambana baada ya kutoka katika kombe la mabingwa barani Afrika. Pia wanao ushiriki mwingine katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka kwa sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara bado wako nafasi ya tatu, wakiwa na jumla ya pointi 46 kama sijakosea, pia na viporo vya michezo mitano. Kumbuka baadhi ya timu sasa hivi na michezo kama 25, lakini pia Simba wenyewe wana michezo 20 mpaka sasa, kwa hiyo wana viporo vya michezo mitano, ambapo siku za hivi karibuni pia watakuja kuweza kuendeleza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mtazamaji, unao nafasi nzuri pia ya kuweza kuzipata taarifa zetu tu kila siku. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao utakuwa unazipata hapa. Cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa William Charles na hii ni Dream Online TV.